Ndugu zangu, juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alianza safari zake za nje, na nia ya safari zile za nje ni kujenga mahusiano mazuri na kufungua fursa kwa wafanyabiashara tukiwepo na sisi. Maana industry yetu sisi tuko katika kundi la wafanyabiashara, maana sisi ni kiwanda. Mheshimiwa Rais ameleta mwamko mkubwa katika taifa letu. Moja ya mwamko mkubwa huu ambao tunaweza tukajivunia leo ni mahusiano mazuri na mataifa makubwa endelevu, ambayo mataifa haya makubwa endelevu Mheshimiwa Rais ameweza kugonga hodi na akafunguliwa milango. Ni jambo la kumpongeza sana. Lakini kikubwa zaidi tunataka kusema kwamba ni jambo ambalo amerudi na kitu ambacho sisi Watanzania kila alichorudi nacho ni faida kwa taifa. Lakini la zaidi ni jambo tu la kuweza kuonyesha utu wake na kuitamani demokrasia endelevu. Ni jambo la kukutana na Lissu. Lile ni jambo ambalo la kukutana na Lissu ni jambo la kiutu. Sio tu kwamba ni rais, ni utu nao, kwamba kuna raia wangu yuko nchi hii ya Belgium. Kwa hiyo nimpongeze, ameonyesha siasa endelevu, ameonyesha uhuru wa demokrasia ambao nadhani muda si utarudi na tutaendelea kuwa na maisha ambayo tunasukumizana hivi mikiki mikiki. Lakini kusukumizana kwetu kwenye mikiki mikiki sio kwa ajili ya kuvunja amani yetu, sio kwa ajili ya kutugawanyisha, ni kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo kwa jambo hili tumeona kwamba ni jambo jema la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kikubwa zaidi, kule alipoenda Mheshimiwa Rais, sisi tunafaidika nini? Hata sisi tuna uwezo sasa wa kufanya biashara au kufanya kazi zetu. Kwa mfano nchi kama Ufaransa. Nchi kama Ufaransa ni nchi ambayo ina mahusiano mazuri kwenye upande wa sanaa, inatugusa moja kwa moja, inatushika moja kwa moja kwenye upande wa sanaa. Ukija Belgium inatugusa moja kwa moja kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na ni jambo la kumpongeza na ni jambo lenye mashiko kwa taifa letu. Na hata aliporudi hapa alisimama pale airport akawaambia Watanzania kwamba tunahitaji sasa kujenga airport zingine kubwa na za mfano wa kuigwa, na kuifanya ile airport 3 na airport 2 ijengwe nayo iwe nzuri. Hiyo nayo ni msingi ambao anatujengea mama yetu huyu. Lakini vile vile akaenda mbali kuambia watu wa bodaboda kwamba jamani, na mzigo wenu hapa nimekuja nao. Watu wa bodaboda oye, machinga oye. Zamani tunachukua ile hela machinga tunaweka katika wizara nyingine, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Lakini sasa hivi unaona ni fursa kubwa ambayo anaitoa mama huyu. Kwa kikubwa zaidi tunasema anaupiga mwingi. Lakini wapo watu ambao wanamkwamisha. Wapo watu ambao wanamkwamisha, wana shida ya kuturudisha nyuma. Sasa hawa hatustahili kuwanyamazia, hawa wanastahili kuambiwa. Mtanzania halisi mwenye sifa na mwenye nia ya uzalendo na mwenye kuitaka nchi yake na kuitakia mema nchi yake hataki kuona anakwamishwa sehemu. Leo tumeona tunavuka daraja lile, watu wanapiga picha, yale ndio maendeleo. Lile daraja halina siasa pale, hakuna mwanasiasa, hakuna kabila, hakuna dini. Leo tunaona mama anasema anakuja hapa mabasi hapa ya shap shap, hayana dini, hayana kabila. Sasa inakuja kutokea watu walikuwa wanadhani kwamba na akili yao bado inawaumiza kusema rais huyu ni wa mpito. Huyu sio rais wa mpito, ni rais wetu. Na kikubwa zaidi kinachotokea, kuna watu walifanya ujinga kuwagombanisha na wananchi. Wananchi wa Tanzania wamegundua kwamba mama anaupiga mwingi, wamehamisha hisia zao, wamezipeleka sasa kwa mawaziri, kuwagombanisha kati ya rais na mawaziri wake wateule. Mimi nataka niwaambie lile kundi wanajijua. Wananchi wa Tanzania wanaelewa. Ni kikundi cha watu 4, 5, 6, 7, wanajijua. Wapo mule ndani, na muda mwingine wananunua mpaka vyombo fulani hivi Viwe kila siku vinawatangaza wao tu, wakiongea wanatajwa wao tu, wanaona wameikosoa serikali au wamemkosoa waziri fulani. Si ujanja. Ujanja ni kuwa mzalendo katika taifa lako. Ujanja ni kuisapoti serikali yako. Ujanja ni kushikamana. Niwatolee mfano tu jambo dogo. Niwatolee mfano jambo dogo sana. Na ninakiri ni jambo dogo. Nawatolea mfano jambo la TANESCO ambayo iko ndani ya Wizara ya Nishati. Jamani, umeme haujaanza kukatika leo. Watu wanataka eti tuundie tume TANESCO. Unaundua tume mke au unaundia tume mwanaume ambaye amekuoa leo, kesho unamuundia tume eti mtoto mbona hapatikani? Wizara ni ngeni. Natolea mfano tu hii wizara. Kuna wizara nyingi hapa, lakini naomba nitolee mfano hii wizara ya nishati. Wizara hii ya nishati ni ngeni. Wakurugenzi wa bodi wapya, waziri mpya, mkurugenzi wa TANESCO mpya. Leo hii wanatokea wabunge fulani wanaundia eti tume, eti undiwa tume TANESCO. TANESCO ipi? Lakini naenda mbali zaidi, nawatolea mfano Japani ile. Japani mnayojua ni nchi kama Japani ina miaka 35, 31, sorry. Ina miaka 31, umeme haujawahi kukatika. Lakini ndani ya miaka 31, nyuma ya miaka 31 ilikuwa ni vurugu. Na vurugu ile ilikuwa inapatikana wapi? Walikuwa wanajipanga kutokukatika umeme. Kuna majenereta, kuna vyanzo vya maji tumevivuruga vuruga sisi wenyewe, tumevamia wananchi kwenye vyanzo vya maji. Kuna majenereta, tunahitaji mainjinia waanze kujua hizi jenereta tunazalisha umeme kiasi gani. Sasa hapa kuna sifa tu kwamba huyu waziri huyu anaonekana akishaini huyu itakuwa balaa, akishaini huyu waziri itakuwa balaa. Sasa mteule wa rais unampinga, rais mwenyewe unampinga.